By the way, fun fact kuhusu Jua Kali ni kwamba jina yake Jua Kali ilitoka from desire ya yeye kabisa bana kutamani watu wajue hood yake ambayo inaitwa California pale Nairobi, ndio ikakuja ile Jua California ama Jua Kali Records. It's not like Jua Kali or the sun is hot or anything, no. Ni ile alikuwa na feel kabisa kwamba wako na so much talent in the hood, lakini watu hawa pay attention sana, ndio ikakuja Jua Kali, Jua Kali, Jua California, Jua Kali Records, na mpaka wa leo nafikiri watu wamejua California sana. Kai is in the building. Kuna swali ambao watu wameshinda wakikuuliza hapo kwenye TikTok yako, lakini pia nilionanga Trevor amepost picha fulani kwenye social media one day ukiwa kwenye gown za harusi. Akasema Kai, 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 Kai.
Umetumwa.
Sasa inabidi niwasaidie kuuliza tu.
Okay.
Ile picha ilitokana na nini? Ama ni Photoshop?
Picha.
Kuna picha ambayo ilipostiwa pale na Trevor amesema Kai ndo amesema yeah, it's a done deal.
Ilikuwa picha gani? Mbona mimi sikuiona?
Picha ukiwa na kando ya msupa fulani hivi mpoa sana, alafu ni kama ni picha ya harusi.
Ai!
Ama Trevor alikuphotoshop, unajua Trevor naye kuna mambo yake.
Wala hiyo ni Photoshop. Mbona mimi sijaiona? Na mimi sijai kupiga picha kama hiyo.
Hakuona hiyo picha. Najaribu kuangalia Instagram account ya Trevor hapa, alipost ile akasema
Hebu iangalie, ukiona ndo naweza nikajibu, lakini kwa sasa hivi bado ni madai na hakuna uhakika wote hiyo.
ni allegation. Lakini kuoa bado hujaoa.
Na bado sijaoa.
What?
Bado.
Bado. Wasichana wanataka kujua sana. Huyu jamaa ikifika time anaoa basi inabidi yeye anaangalia nini? Sababu unajua sometime kuna watu ambao wanaweza kaa na wewe sababu ya this, this, this and that. Maybe uko down for some other things. Ni swali ambao wasupu wanataka sana kujua. What you gonna look for kwa msupu useme basi huyu sasa inabidi
Sasa unajua swala kama hilo ni kipindi na iko nimefika majira ya kwamba natafuta, ndio nitasema kuna kitu hiki hiki na kile ndo naangalia kwa mwanamke. Lakini unajua sasa hivi nikianza bado nafikiria, nitaoa mwanamke yupi? Nitaoa mwanamke anakaa vipi?
Okay.
Nitajichanganya ujue. Sasa hizi ni kipindi ambacho mimi damu yangu inachemka sana, natafuta hela. Unaona? Kwa hivyo vitu viwili ukivichanganya utajikoroga.
Itakuwa ngumu kidogo.
Wavyele waliamba kwamba mwambata mbili moja itamponyoka.
Yeah. Hebu rudia tena hiyo nini? Hiyo moja itamponyoka.
Mwambata mbili moja itamponyoka.
So inabidi nini utafute hela saa hizi ndo issue kubwa sana. You know what I'm saying?
Eka akili yako, fanya kitu kimoja, enda nacho mpaka ukihitimishe vizuri, useme hey, sasa hapa nimefika, angalau hata kama bado sijafika katika ile 100%, lakini angalau maybe niko 80%.
Yeah. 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 Najaribu kutafuta hiyo picha hapo kwa nini ya Trevor sioni.
Labda uliota wewe.
No, niliona vizuri. Kama umepiga suti fulani hivi. Ah, sio suti, nguo yako ya white fulani ulikuwa na full msupa, nafikiri ni Photoshop hii.
Inaweza kuwa ni photo. Mbona mimi sijaiona Sijaiona. Na mimi sina nguo nyeupe pepepe.
Yeah. Kuna ile inakaa ndo hii nimeiona.
Hiyo ni Photoshop.
Ulikuwa hii haikai Photoshop. Mimi mpaka hapo ulienda kutafuta nguo ya harusi ambayo utatumia sio?
Hebu nione, hebu nione. Hebu nione ndo nijue.
Naomba mtu kamera ipate vizuri hii picha.
Hapa tulikuwa tuko mtaani actually.
Yeah.
Mjini tu. Hapa tu Nakuru, Kenyatta Avenue hapa.
Yeah, hapa hapa Nakuru, yeah. Okay.
Na tukafika kwenye duka fulani hivi, nikaona ai, mbona ile duka liko na nguo zingine mzuri mzuri za kidadadada hivi.
Yeah.
Nikasema hebu acha niingie, hata kama msupa sijasema nitamchukua nimweke kwa nyumba, lakini angalau tu nifungue macho.
Yeah.
Ile siku atakuja niseme basi kuna vitu kama kitu fulani, nimeona kitu fulani.
Yeah. Sema kwa hii duka na hizo nguo za wasichana wote, hii ya gauni ya harusi ndio ilikubamba sana.
Ni vile ilikuwa iko hapo nje. Ni vile ilikuwa iko hapo nje na kulikuwa kuna light nzuri ukipiga picha.
Haya, noma sana. So kasema sio mbaya, you know what I'm saying?
Nikasema ai, unajua ni vizuri kuwa na ndoto.
Yeah, it's good, it's good.
Ni vizuri kuwa na ndoto, na niliona mbona mimi pia natamani siku moja nitafunga harusi.
Kafunga,
Unajua ni vizuri kuheshimisha ndoa.
true story yani.
Na kama ni kuheshimisha ndoa basi angalau uite marafiki, ndugu, jamaa, wazazi wakubariki pale.
Yeah. Kwa bless na nini.
Unajua ndoa, harusi si kitu eti unafanya kwa sababu ya kujionesha, hapana.
Yeah.
Ndoa, ukifanya ndoa kuna baraka pale unazichukua.
Pata ma blessings na nini.
Usiangalie ni zawadi gani nitazipata pale ama nitatumia hela kiasi gani kwenye ile harusi, hapana.
Kiasi gani, yeah. Yeah.
Kwenye ndoa kuna baraka ambazo utapewa pale.
Okay.
Moja na wachungaji wako, pili utapewa baraka na wazazi wako kama mwanamume na wa mkeo.
Okay.
Alafu pia utapewa baraka pale na za wanajamii.
Na wanajamii.
Kwa hivyo utatoka pale na baraka zote.
Lakini kwa nini vijana hatuoi nasi? Kwa nini vijana hawataki kuingia kwenye ndoa, commitment?
Hapana, unajua kila mmoja ako na kitu kinaitwa priority kwenye maisha. Na ukikuta mtu ambaye hajaoa ni kwa sababu ndoa haiko priority kwake.
Okay.
Kuna kitu chingine ambacho ni priority kwake ambayo sio ndoa.
Ambao sio ndoa.
Kama kuna kipindi fulani kwa Nairobi na rafiki yangu mmoja mwanadada akawa ananiambia mimi sitaki kuolewa sasa hivi.
Okay.
Anajihisi ako tayari kuolewa lakini anasema hapana, mimi sijisikii sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu gani? Ninataka ninunue shamba Karen, nijengee mamangu na babangu nyumba Karen, wakaishi Karen.
Yeye mwenyewe. Wow. Mama kwanza Karen Nairobi. Mbona rudia Karen sana?
Akifanya hivyo kwa sababu ni mahali kwenye kunaishi watu wa hadhi, wenye hadhi, na kupata shamba kama kule ni hela kweli, na kujenga mahali kama kule ni hela.
Hapo ndo kuna point hapo. No man. Yeah.
Kwa hivyo mtu kama huyo unaona hawezi akaingia kwenye ndoa tu.
Sio rahisi.
Kwa sababu nilipomuuliza akasema unajua nikiolewa ni mimi na mume wangu tunapanga mambo yetu sisi wawili.
Okay.
Sasa nikimuingizia mume wangu mambo ya wazazi wangu ataona kama mzigo vile.
Okay.
Kwa hivyo heri ni haya mambo ya nyumbani ni yapambanie mwanzo.
Nimalizane na mimi mwenyewe.
Ndio hata baadaye nikimwambia basi nyumbani labda maybe daddy anahitaji gari yake haina mafuta, atakwenda Mombasa anahitaji 10,000, itaeleweka.
Yeah. Yeah.
Lakini si ameolewa alafu anaanza kusema oh sijui nini babangu nini, hapana, utapewa talaka.
Yeah.
Alafu pia kuna wengine hawataki kuoa kwa sababu walishaumizwa bro.
Na Trevor ameoa. Huyu ndugu yangu anaitwa Cyrus.
Trevor ameoa?
Hujui ndugu yako.
Trevor umeoa? Mbona huo kwa TikTok anakana? Ameoa, mke wake anaitwa nani?
Sijaijua jina lakini nasema tu niko hapa. Unajua kuna wale ambao wameoa lakini hawajafanya harusi.
Okay, also Trevor ameoa.
Trevor kuna mtu.
Akona mtu ama ameoa?
Kuna mtu tu yani amekataa kuni-invite hata nikule pilau.
Kwake nyumbani.
Nijue shemeji anakuja.
Mwoga.
It's a good thing lakini it's very very hiyo kitu ambayo umeexplain.